Shida haiko kwenye kanisa, shida iko kwa viongozi wa dini. Badala ya kuunganisha watu na Yesu, wakawaunganisha na dini. Bwana asifiwe. Yaani sasa hivi kuna watu wanasimama madhabahu wanasema dini yetu ndio nzuri, dini zote sio nzuri. Watu wanaogopa. Sababu tayari walishaambiwa. Lakini ndio maana Biblia ikasema kila mmoja aliyezaliwa ame Roho Mtakatifu, amepewa Roho ambayo Roho Mtakatifu atamfundisha na kumwelekeza. Haina mipaka. Lakini sasa hivi roho ya Nikolai ipo ndani ya kanisa. Sasa hivi watu wanatawaliwa. Walokole sasa hivi ni watumwa. Mimi nasema ndio unakuta mtu ambeba dumu la maji kichwani, liombewe. Ipo. Dumu la maji lita 10 ametoka nalo Chalinze. Anapanda nalo kwenye daladala mpaka anafika. Akifika kwambia haya, inua tuombe. Anachukua na weka kichwani. Sema Baba, katika jina la Yesu tunaweka upako. Samehe. Yaani kitendo tu wewe, haya wewe ufunguliwe katika jina la Yesu. Mpaka maji, dumu la maji ubebe mpaka Chalinze. Na watu wanabeba, wametawaliwa lakini. Wangapi shabeba dumu la maji akaenda Chalinze? Nyosha mkono. Sema hiyo alibeba. Bwana asifiwe. Hauwezi kama hujaunganika na nguvu fulani. Yaani uchumi lazima uunganike na nguvu fulani, sio mtu awe nguvu. Na ukiona umefika kanisa fulani ukaona yaani mchungaji anakuunganisha na wewe. Yaani sijasema usimheshimu mchungaji. Biblia inasema mwamini Mungu ndipo mtakapo thibitishwa. Waamini manabii wake ndio mtakapo fanikiwa. Mwamini Mungu, lakini pia wakati huo mwamini nabii wa Mungu. Sijakataa kuamini watumishi wa Mungu. Sijasema msiwaheshimu, waheshimu, lakini ujue nguvu unaipata wapi? Kwa Mungu. Mafanikio ya mtu yako kwa Mungu, hayako kwa nani? Kwa mtu. Wewe jiungamanishe na Mungu. Unapotoa sadaka yako, unaenda kaitoe kwa ajili ya nani? Ya Mungu, utaona mafanikio. Lakini ukitoa sadaka yako sema hii namtolea mchungaji, ni changamoto. Leo nimeelezea kanisa moja la Wapergamo. Ni kanisa kwa nje ni Christ International Church, lakini kwa ndani anayeabudiwa sio Yesu. Yaani kuna makanisa mengine nje ni Yesu, lakini nyuma ya pazia sio Yesu.